Tarehe 17 kila mwaka duniani husherekea ama huadhimisha siku ya mtoto njiti duniani. Kwa hivyo ikianza tu Novemba 1 mpaka Novemba 30 ni muda muhimu sana wa kuzungumzia ajenda ya watoto njiti pamoja na mustakabali wa watoto wachanga na kuzungumzia pia changamoto zao na namna gani tunaweza kuboresha utoaji wa huduma ya afya pamoja na upatikanaji wa taarifa sahihi. Kwa siku ya leo sisi Doris Mollel Foundation ni siku ya furaha kwetu, kwani ni siku ambayo tunaingia makubaliano na asasi ya kiraia ya Jamii Forums kupeleka ujumbe sahihi kwa wananchi kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, na tayari taarifa sahihi ambazo tunaenda kuzipeleka kwa jamii zimeshapitiwa na kitengo cha elimu ya afya upande wa Wizara ya Afya, na kiukweli tunafarijika kwa sababu tunaamini kupitia Jamii Forums tunaweza kuwafikia wananchi wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii, na pia sisi ambao ni vijana tunaoendelea kukua tutaweza kujua namna bora ya kujiandaa kuwa na watoto na namna gani tunaweza kuwasaidia watoto ambao wanakuja kabla ya muda, kwa sababu kila mama anaweza kujifungua kabla ya wakati. Yaani kila mama ambaye anapata ujauzito muda wote anaweza kujifungua kabla ya wakati. Je, afanye nini na achukue tahadhari gani asijifungue kabla ya wakati? Kwa hiyo haya yote tutayafanya kwa kushirikiana na Jamii Forums. Kiukweli naomba nishukuru sana na Dr. Masawe ambaye mnamuona hapo ni daktari bingwa ambaye tumekuwa naye kwa miaka 5 sasa. Amefanya kazi kubwa ya kuwazungumzia watoto njiti na kutupa ushauri wa kitaalam zaidi namna bora ya kuweza kuwasaidia watoto njiti. Kwa hiyo yeye kama daktari atatueleza kiufupi watoto njiti ni watoto wa namna gani, kwa wale ambao wakuandisha mfahamu namna bora za kuweza kuwasaidia watoto njiti wasipate changamoto ambazo zinaweza kuwapelekea ulemavu wa muda mrefu au muda mfupi. Kwa hiyo kiujumla mazingira yote ya kumwezesha mtoto njiti aweze kuishi kama watoto wengine. Nashukuru sana na natumai mtapeleka ujumbe wetu kwa jamii. Asante, naomba nimkaribishe kaka yangu Max, atazungumza kwa nini na yeye kwa upande wake wameamua kushirikiana na sisi. Alafu tutamkaribisha Dr. Masawe atatupa elimu kidogo kuhusiana na watoto njiti, alafu tutaingia kwenye zoezi la kusaini. Asanteni.
Habarini za saizi. Mimi naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inayoitwa Jamii Forums, waratibu wa mtandao wa Jamii Forums ambao unafahamika kwa walio wengi. Na sisi kama Jamii Forums tumekuwa tukishirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na sasa tunaenda kuingia makubaliano na asasi ya kiraia ya Doris Mollel Foundation kwa lengo la kupaza sauti kuwafikia wananchi wengi, na ni kwa sababu Jamii Forums kwa mwezi mmoja ina uhakika wa kufikia watu wasiopungua milioni 10, na ni sehemu ya mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 kusaidia asasi za kiraia za Tanzania kupaza sauti kuwafikia watu kupitia njia ya mitandao. Na katika mpango mkakati wetu tumeichagua Doris Mollel Foundation kwa sababu ni asasi ya kiraia ambayo kwa namna ya kipekee imeonyesha utofauti na asasi za kiraia nyingine, na mtoto njiti haikuwa inasikika sana, lakini Doris Mollel Foundation kwa ujumla wake wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wengi, na sisi tukaona kwamba kwa namna ya kipekee tuwape ushirikiano, hasa mwezi huu wa 11 kama ambavyo imetajwa tarehe 17 kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Sasa sisi kama asasi ya kiraia ya Jamii Forums tumeona ni vyema tuweze kuwapa support ya nguvu, na si kwa muda mfupi bali kwa kipindi chote hiki cha takriban mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafahamu kuhusu mtoto njiti kama ambavyo Dr. Masawe atakuja kuongelea, na kuhakikisha kwamba Jamii Forums inatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba umma unapata taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi. Asanteni. Kuna maswali eh? Naam.
Naitwa Kaloli natoka City FM. Nilikuwa na maswali mawili. La kwanza, Jamii Forums tumekuwa tukiwafahamu kwamba mmejikita kwenye masuala ya kijamii, masuala kwa mfano masuala kama kisiasa na hoja mchanganyiko. Lakini kwa nini sasa hivi mmeamua kujikita kwenye masuala ya afya? Hilo la kwanza. La pili, hivi karibuni tumeona Jamii Forums mkiposti kuhusu watoto njiti. Je, mwitikio wa wasomaji umekuwaje?
Aha. Nianze labda na swali la kwanza kwa haraka. Kuna tofauti kubwa kati ya mtandao wa Jamii Forums na asasi ya kiraia ya Jamii Forums. Wanaotembelea mtandao wa Jamii Forums wanauangalia mtandao kama mtandao kwa namna za kisiasa na wengine katika mambo ya kiuchumi, lakini sisi kama taasisi ya Jamii Forums ambayo ni asasi ya kiraia Tumenuia kufanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuimarisha uelewa wa Tanzania kuhusiana na masuala ya kidijitali kwa ujumla wake. Lakini swala la pili ni kuweza kujenga uelewa au kufanya amplification, kupanua uelewa wa wananchi kuhusiana na masuala anuwai. Tunalenga sehemu ya afya, haki za kidijitali na haki nyingine katika kuhamasisha utawala bora. Kama mtakuwa mmebaini, mtakuwa mmeona kwamba kuna kazi nyingine zinaonekana tunafanya na PCCB na nyingine mtaziona zikiwa tumefanya na Wizara ya Afya. Na swala la Doris Mollel sasa hivi linaingia katika sekta ile ile ya kuimarisha upande wa sekta ya afya, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu sahihi na uelewa sahihi. Lakini tukija swala la pili ambalo lilikuwa linahusu swala la pili lilikuwa linahusu
Swali la pili tumeona katika zile posti mmeanza kuposti matukio yakoje?
naam, kuhusiana na posti za mtoto njiti. Uzuri ni kwamba kadiri tunavyopeleka taarifa hizi kwa umma, tumebaini kwamba wananchi wengi kwanza walikuwa hawajui kuhusu mtoto njiti. Sisi assumption ilikuwa ni kwamba wananchi wanajua kuhusu mtoto njiti, lakini tukaja kubaini watu wengi hawafahamu kuhusu mtoto njiti. Lakini pia wameweza kuwa na uelewa kwa mwanzoni kwa posti ambazo tumeshazipeleka, namna ya kuweza kuepuka kupata mtoto njiti na namna gani ukimpata mtoto njiti unaweza ukaishi katika jamii yetu ambayo kwa wengine wanakuwa wakiwanyanyapaa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaanza kujenga uelewa, japo tuko mwanzoni, lakini tukiamini ndani ya miezi mitatu ijayo kuja kufikia mwezi Januari, basi uelewa utakuwa umepanuka na tuna imani kubwa kwamba Watanzania wengi wakisikia swala la mtoto njiti watakuwa wanaweza kuelimishana hata wao nje ya mtandao wa Jamii Forums.
Mimi naitwa Brigita Masaki, ni natokea Mtanzania.
Naam.
Nilikuwa nataka kujua kwanza hii kampeni au ushirikiano wenu utakuwa ni wa muda gani ama utakuwa ni waendelevu, na baada ya ushirikiano wenu ama hii kampeni yenu, Watanzania watarajie nini kutoka kwenu Jamii Forum?
Naam, kwa majaribio ya mwanzoni tulianza kwanza kama miezi mitatu tukiangalia, lakini sasa hivi tunaenda kuwa na ushirikiano usiokuwa na kikomo na hauna gharama, na tutafanya hivi kwa asasi za kiraia nyingine nyingi tu ambazo zitakuwa tayari kushirikiana na sisi. Lakini lengo haswa ni kuhakikisha kwamba tunapofanya hivi basi iwasaidie kwanza asasi za kiraia kuwafikia wananchi walio wengi, lakini pia iwasaidie wananchi kujua ya masuala haya yanayofanywa na asasi hizi za kiraia. Lakini katika kufanya hivi, kumradhi, katika kufanya hivi inasaidia asasi za kiraia kama Doris Mollel Foundation kuweza kuwa na uelewa wa uhitaji wa elimu kutoka kwa wananchi, na swala hili ndio ambalo tunalipa nafasi zaidi kwanza kama Jamii Forums katika kufanya amplification, kupaza sauti za asasi hizi za kiraia. Naam.
Swali moja hapa. Mimi naitwa Ali, natokea Bongo5.
Naam.
Kwanza tuwapongeze, naamini watu wengi sana wanahitaji msaada wa watu ambao wanauelewa. Na tunavyojua jamii yetu ilivyo, watu wengi sana tuliingia darasani sana kusoma mambo haya. Na kwanza tunawapongeza, lakini la pili pia mimi naamini kwa njia ambayo mnaipitia kupitia mtandao, tunajua Tanzania tuko zaidi ya milioni 50 na wachache sana ambao wapo kwenye mitandao watapata hii elimu.
Naam.
Lakini unajua jamii ambao watu wako kijijini, wako wa maisha magumu, ndio ambao wanakumbwa sana na hili tatizo. Lakini kupata elimu kupitia mitandao, sidhani kama 50% ya Watanzania wanamiliki hizi simu au wanamiliki kitu ambacho kitawasaidia kusoma hizi nani. Labda mnaweza mkatuambia labda mikakati yenu kwa hao watu ambao hawapo kwenye mitandao, hawawezi kuingia kupitia platform ya Jamii Forum, wao elimu wataipataje? Au si tumelenga kuwapatie elimu watu wa namna gani?
Labda niseme kwanza mtandao wa Jamii Forums uko mtandaoni. Kwa hiyo hatuwezi kwenda nje ya mtandao tukisema kwamba tumefanya kile ambacho Jamii Forums inakifanya. Lakini niseme tu kwa Watanzania walio mitandaoni takriban milioni 30. Kwa hiyo tayari takriban nusu ya Watanzania wako connected, wako mtandaoni. Kwa hiyo tunaamini kufikia Watanzania hata ikifikia watu milioni 20 au 30 baada ya mwaka mmoja, tayari tutakuwa tumejenga uelewa mkubwa ambapo tunaamini mtu mmoja akielewa atamuelewesha mwingine. Basi tukisema hata mtu mmoja akielewesha watu wengine wawili, basi tuna uhakika watu takriban milioni 60 au 50 na watakuwa wamefikiwa. Tunaamini hata yule asiyekuwa na access ya mtandao atafikiwa kwa namna moja ama nyingine. Naam.
Mimi naitwa Faki, natokea Mwanahalisi. Kwa namna gani hujatueleza mnashirikiana na labda mtafanya nini?
Aha. Kwanza maudhui yaliyoandaliwa na Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na Wizara ya Afya yapo tayari.
Kinachofanywa na Jamii Forums ni kuyapitia tena, kuyachakata ili yaweze kuwa yanaendana na hadhira ya mtandaoni, yani audience ya kimtandao. Hivyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba content inayoletwa inapitiwa na kuhakikisha kwamba inapopelekwa kwa umma na mrejesho, yani feedback kutoka kwa wananchi wanaopata Doris Mollel Foundation na Wizara ya Afya, na kuangalia yale ambayo wananchi wangependa yafanyiwe kazi na kuyafanyia kazi. Asanteni.
Samahani kidogo kaka. Naomba tumpishe dokta hapo. Ndugu waandishi wa habari, sasa naomba tumsikilize Dr. Masawe. Dokta, naomba uzungumze na waandishi wa habari kwa nini mtoto njiti na baadhi ya maswali ambayo watakuwa nayo. Karibuni. Just in brief. Just in brief about children with why information is key.
Na habari za mchana. Kwanza nimefurahi sana kuwa hapa kusudi niweze kuongea juu ya mtoto njiti. Sijui kwa nini wanaita njiti, ni kwa sababu ni wadogo sana, kama sio njiti ya kibiriti, lakini they are very small. In fact wengine ni wadogo kuliko hata hii microphone. Kwa hiyo ni wadogo sana. Wengine ni wafupi kama hii, yani sentimita kama 30 hivi, yani urefu wa rula. Kwa hiyo ni wadogo sana wale. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa watoto njiti. Kwanza labda ningefurahi sana kwamba actually media inaanza kutake action. Unajua information ni power. Hata mtu aliuliza swali.